Ndugu waandishi wa habari, ni swali lenu mlilouliza. Kuna taarifa iliyokuwa inatembea kwenye mitandao ya bwana mmoja ambaye anaitwa Ahmad Mbwana Chonde, Mtanzania ambaye amekamatwa South Africa. Tujaribu kufanya ufuatiliaji wenzetu wa mamlaka ya viwanja vya ndege ambao wanahusika na ukaguzi, lakini tumepata taarifa kwamba kama inavyoonyesha mtuhumiwa huyo alipita Tanzania kwenye kiwanja hiki cha Julius Kambarage Nyerere tarehe 14 mwezi huu wa 12 mwaka huu. Sasa wakati anapita alikuwa na begi tu dogo, zile handbag. Lakini ukiangalia ile taarifa inaonyesha kwamba kule South Africa amekamatwa na begi kubwa ambalo lina vitu ambavyo vinasemekana ni madawa ya kulevya. Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa hapa kwetu alipita akiwa hana hayo madawa ya kulevya. Kwa hiyo nadhani alikuwa recruited aende huko abebe ili asafirishe kwenda huko ambako alikuwa amekatiwa tiketi. Kwa hiyo tunao ushirikiano mzuri na wenzetu wa mamlaka ya madawa ya kulevya pamoja na wenzetu ambao tuna kwenye viwanja vya ndege tuna mawasiliano yetu kwenye ufuatiliaji wa niseme mamlaka zote za viwanja vya ndege Tanzania, zile law enforcers wote walio kwenye viwanja vya ndege kwenye nchi zetu hizi za ukanda wa kusini, Afrika Mashariki pamoja na dunia kwa ujumla, tuna ushirikiano. Ukiacha Interpol, tuna ushirikiano mwingine specific kwa kupeana zile taarifa za haraka za watuhumiwa, mambo ya madawa ya kulevya pamoja na mambo mengine kwenye madawa ya kulevya. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia kuhusiana na huyo mtuhumiwa ili tuone kama kuna namna yoyote ile ya kuweza kujua kama anahusika na jambo jingine lolote lingine la usafirishaji wa madawa ya kulevya. Lakini kwa kesi hii ni wazi kwamba hapa alipita akiwa hana madawa ya kulevya, kwa sababu alikuwa na begi dogo na kule amekamatwa na begi kubwa, na tayari alishakaa at least karibu siku 6 kabla ya kutaka kusafiri kuelekea huko India alikokuwa anaelekea.